Yes, tuko live wakati huu ambao tuko nao East Africa, Tanzania, Dar es Salaam, muda huu katika kipindi hiki cha Wimbi la Nne tunalo somo linalohusu Mungu, na leo nataka nikujulishe jambo ambalo yamkini umewahi kusikia, lakini otherwise hujawahi kusikia kwamba Mungu aliumbwa na nani. Leo nataka nikujulishe Mungu aliumbwa na nani, kwa sababu hakuna kitu kimetokea from nowhere. Na katika kipindi chetu leo nataka tuongelee Mungu kama aliumba kila kitu akakuumba na wewe. Swali la kujiuliza, je, yeye aliumbwa na nani? Na wakati huu unisikilize kwa makini, utaelewa. Hakuna kitu kimetokea from nowhere. Leo nitakujulisha Mungu aliumbwa na nani, na hili ni somo kubwa sana, lakini katika kipengele kidogo ambacho nitakuwa ninaongelea leo katika maisha yako, kama usipoelewa Mungu aliyekuumba yeye aliumbwa na nani, kwanza hautamwabudu ile level unaotakiwa kumwabudu. Kuna wakati unaweza ukamchukulia Mungu mnafanana pia, unaweza ukafikia labda Mungu kwa sura ambayo unaijua, lakini leo nataka nikuonyeshe sura ambayo hujawahi kuiona kabisa. Kama unaamini Mungu aliumba kila kitu na akakuumba wewe, lazima ujiulize swali la msingi, yeye aliumbwa na nani? Sikiliza, hakuna kitu kimetokea from nowhere. Na leo nitakujulisha katika somo hili Mungu aliumbwa na nani, na nitakuonyesha Mungu aliyemuumba. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huu sasa unisikilize kwa umakini. Tunapoanza kuongea kipengele cha kwanza kuhusiana na Mungu aliumbwa na nani, na baada ya kukupa majibu na huku nitakupa maandiko, alafu kisha elewa, utagundua kuna mahali umetoka na kuna mahali umeongezeka ufahamu. Nataka nikutahadharishe kidogo, kama hautaelewa Mungu alitokea tokeaje, hauwezi kumwabudu kwenye level ambayo yeye anataka. Na kama unavyoona Yesu anazungumzia ile Yohana 17, anasema waabuduo halisi watamwabudu katika roho na kweli. Kama usipoelewa Mungu aliumbwa na nani, alitokea tokeaje, hauwezi kumwabudu katika roho na kweli. Tulia hapo hapo, twende taratibu, afu utanielewa. Swali hili linajibiwa hivi: Mungu aliumbwa na nani? Mungu alijiumba mwenyewe. Lazima uwe na swali namba B. Alijiumba umbaje? Kilichofanya Mungu ajiumbe ni kwa sababu yeye ni mjuaji, anajua kila kitu. Hata sasa hivi Mungu anajua kwamba hujafa, mpaka siku zako za kufa kwako anazijua pia. Sikiliza, Mungu alijiumba umbaje? Hiyo ndio swali namba B, lazima ujiulize. Namba moja, Mungu alijiumba mwenyewe, na Mungu jina lake haitwi Mungu. Nataka leo utajua neno Mungu haimaanishi Mungu jina lake anaitwa Mungu. Jina lake Mungu leo nitakuonyesha jina lake Mungu, yeye haitwi Mungu. Sijui unanipata, lakini utanielewa. Twende taratibu. Na wakati huu napoweka hiyo, kama Mungu aliyejiumba alijiumba alafu akakuumba, hivi nikuulize swali, hivi unaweza ukashindana na mtu aliyejiumba mwenyewe? Na maana sometime Mungu akiona Umeanza na wewe kuwa mjuaji, unajua, anakuacha, kwa sababu Mungu anajua kila kitu, na kwa sababu yeye ni mjuaji, na ndicho kilichofanya yeye ajiumbe. Unapoanza kujiona na wewe unajua, anakuacha. Na hiyo inamaanisha hivi, kama Mungu alijiumba mwenyewe kwa jinsi itakavyoweza kuonyesha kwenye maandiko, alafu wewe unataka kushindana na mtu kwanza yeye kajiumba, alafu akakuumba wewe. Nataka nikwambie, tulia hapo hapo, twende taratibu. Kwenye maisha yako hauji kushindana na mtu ambaye amejiumba alafu akakuumba, alafu wewe unataka kushindana naye. Ndio maana ukisoma ile Yeremia anasema yeye ni mfinyanzi, ana uwezo wa kuvunja alichokuwa anakitengeneza alafu akakifinyanga upya. Sasa maandiko yako wazi, tutakwenda kusoma ile Yohana kwa ufupi sana, na utaona hapa